Mwenyekiti wetu wa kata, viongozi mbalimbali, wananchi. Nimesimama mbele yenu kama mgombea Chama cha Mapinduzi kupitia tiketi ya CCM kwa nafasi ya ubunge, na nafasi hii nimepata kutokana na rehema za Mwenyezi Mungu, lakini na yeye akawashushia nyie kubali kuniteua mimi. Nimeshindana na wagombea watano, wote wana sifa sawa, lakini kura zikutimia. Inshallah baadaye miaka inakuja na wao watajipanga vizuri.
Amen.
Nimeomba, uchaguzi ni takwimu, uchaguzi ni science. Mpaka sasa hatuna taarifa kamili za watu waliojiandikisha kupiga kura tarehe 29 nchi nzima, mkoa wetu, wilaya yetu na jimbo letu. Takwimu bado hatujazipata, ziko kwa wao waliohusika. Niwaombe, ili kumpata Mama Samia lazima tupige kura watu wote waliojiandikisha asilimia sio chini ya 90. Kuna watu wanasema 80, 85. Mimi nawaomba, tukijiandikisha watu milioni 1 kwa mfano, watu 950,000 wamchague Mama Samia. Tukijiandikisha watu milioni 60, watu milioni 58 wamchague Mama Samia. Hatutaki Mama Samia apate ushindi wa asilimia 90 kwa wapiga kura milioni 3 nchi nzima. Kuna watu wanataka hivyo hivyo, ndio maana matusi wanamkashifu ili watu msitoke. Lakini nyinyi mashuhuda na mioyo yenu ina macho, pamoja na macho yenu kazi alizofanya Mama Samia kwenye taifa hili kwa kipindi kifupi kilichokuwa madarakani. Siku 100 za mama, ahadi yake alizotangaza ni matumaini kwa wanyonge, na mengi zaidi atafanya kwenye huduma za afya. Sitaki kuyasema sasa hivi. Ameshatoa maelekezo kutokuzuia maiti, maiti zitoke, deni lilipwe polepole, ndugu yetu na mpenzi wetu akastirike, aende kuonana na Mola wake aliyemuumba. Nawaomba sana viongozi wa chama, wakereketwa, wapenzi, tushikamane pamoja. Vituo vitakuwa vingi, kutakuwa kuna buguza ya foleni kwenye vituo, na tabia ya kudharau kusema CCM watapita, hatupiti kwa kiwango hicho. 2020 mnakumbuka Mchikichini, wengi hamkutoka kupiga kura, wengi mpo hapa. Nawaomba sana. Juzi tulikuwa na Simba Day, imekwisha, imekuja Yanga Day. Tarehe 29 ni Samia Day. Tujitokeze, tunakwenda mpirani kwa nauli zetu, tunakwenda mpirani kwa jezi tunazozinua kwa hela zetu, tunakwenda mpirani kushangilia Simba na Yanga kwa mapenzi yetu, kwa kulipa kiingilio kutazama Simba na Yanga. Uchaguzi hauna hela, uchaguzi hauna kiingilio. Uchaguzi ni nafsi yako kuiweka, kuelekeza, kwanza kumwomba Mungu kuendeleza amani kwenye taifa letu, la pili kumpiga kura Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye na mwenzake Dr. Nchimbi. Nawaomba wabunge nchini mwetu, madiwani jimboni mwetu, wilayani kwetu na nchi nzima, hatutaki kuchanganya machungwa na madaranzi. Tulipata shida 2015, halmashauri hii ya Ilala iliongozwa na asilimia wapinzani asilimia 57. Meya alikuwa mpinzani, madiwani asilimia kubwa wapinzani. Mliona mateso tuliyopata. Wanataka mwasaidie, alafu jioni wanachezea ngoma wakishinda. Tuwache ubwege huo. CCM oye!
Naomba tena kwa heshima na taadhima, tarehe 29 tuwahi mapema vituoni. Takwimu zikitoka, kila mtu atapewa jukumu, sio kura yake moja, bali atafute wengine zaidi ya kura 15 kwa kila kiongozi mmoja, ili tutimize ahadi ya kumpa mama asilimia 95 ya wapiga kura, asilimia zaidi ya 90 kwenye nchi yetu. Naomba sana muangalie takwimu, orodha kishatoka wapiga kura ya kila kata. Kwa mfano, kata Mchikichini mwaka 2020 hapa waliandikisha kupiga kura kwa 19,000 2020. Kama idadi hiyo tabaki hivyo hivyo, najua imeongezeka, na kama ikibaki hivyo hivyo katika watu 19,000, basi 18,000 kura za Mama Samia, wabunge na madiwani.
Makofi mengi.
Nawaomba sana, hatutaki mchezo kwenye uchaguzi huu. Tunataka tuoneshe wale wanoko namna gani tunampenda Mama Samia. Tunataka kuonesha wale wamemtukana rais namna gani tunavyompenda Mama Samia kwa kazi alizozifanya na namna gani moyo wake uko pamoja na sisi. Nimepata diwani mzuri Mchikichini Sheta, kijana ana mapenzi, ana upeo na ana mikakati. Muungeni mkono, msaidieni ili apite. Madiwani wa kata zingine wako hapa, watatambulishwa na kunadiwa na mwenyekiti wetu wa wilaya ambaye ndio amepewa dhamana hiyo leo kwenye kata yetu. Mwenyekiti, asubuhi tulifungua shina kwenye Mafuso, tumetoka pale tumekwenda kwenye msiba. Baada ya msiba tukaenda kuzindua kata mbili mapacha, Upanga Mashariki na Upanga Magharibi, kampeni zao zimeanza leo. Hiyo ndio CCM.
Kapish!
Tunafanya kazi kwa umoja, tunafanya kazi kwa kupendana, tunafanya kazi kwa kujuana na maelewano. Tunafanikiwa chama hichi sababu tunajuana. Huyu namjua mtoto wa Hepi Komba, huyu mtoto mjua wa Mai, huyu mtoto wa Habiba, tunajuana wenyewe. Tujuane kwenye kupiga kura. Haina maana kujuana kama hatushawishi watu kupiga kura tarehe 29. Naomba sana. Baada ya maneno hayo nashukuru, niwatakie kila uzima, afya, mapenzi na umoja. Mapenzi inamaanisha kupendana kisiasa. Haya mengine Kapish!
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 Asante sana.
Zongo oye!